Ndio.
Hana ugonjwa wowote isipokuwa ana mimba changa ndio inayomsumbua.
Ujauzito?
Ndio. Bosi, acha niwahi kazini, muda umeniishia.
Yes. Okay, poa, hakuna shida.
Sawa bosi wangu.
Hivi ulienda shuleni kusoma au ulifuata mimba? Na kuuliza ulienda shuleni kusoma au kupewa mimba?
Dad, ni bahati mbaya.
Bahati mbaya gani hiyo inaingia kwenye mimba? Na kuuliza ulienda kusoma au ulifuata mimba? Mbona unafanya upuzi wa design hiyo? Eh? Nataka uniambie hiyo mimba umeitoa wapi? Umeitoa wapi hiyo mimba?
Ni ya Baganda.
Baganda? Haka kikaragosi uliko kaleta juzi juzi hapa.
Ndio dad, naomba ni
Amekurubuni nini huyu? Sasa nasema hivi. Kuanzia sasa naomba utoke katika nyumba yangu.
Sasa dad, nitaenda.
Toka!
Dad, naomba ni
Toka! Yaani unatupa pesa kwa ajili ya mtu asoma anaanza kufanya upuzi na ujinga wa namna hii. Nini sasa hii? Ndio maana wengine wanaosomesha watoto wa kiume, wa kike wanawaacha. Alafu na wewe umekiona nilichomfanya dada yako, aja kurubuni na wewe utaenda vile vile.
Baby.
Mom baby.
Njoo nimenyembe.
Oh baby. Wewe ulikuwa unalalamika na njaa kwanza hapo.
Mimi nataka bana unimenyembe.
Kuja basi nikupikie alafu ndo nije nikumenyee.
Nimeshasema nataka embe. Baby.
Ah, baby, haya haina shida, ngoja nije. Baby. Eze mambo yanabadilika sana. Kutoka kwenye classmate mpaka kwenye hii hatua tulionayo. I see.
Menyembe bwana, menyembe.
Hey, haya bwana. Kula kwanza hapa nilipomenya.
Babe, sogeze chumvi.
Yes baby. Okay baby, hii hapa. Baby.
Yes.
Naomba uniangalizie nifuate mchele ndani.
Wahi uje uendelee mwenyewe. Nimeshazoea kupikia gesi. Haya mamoshi yataniumiza macho. Unataka niwe na macho mekundu kama mchana?
Baby, hauwezi ukawa na macho mekundu kama mchawi. Halafu kule uliko unapikia gesi ni nyumbani kwenu, hapa ni kwako.
Ndio ununue gesi.
Haya baby, ngoja tujichange kwanza, sawa?
Wahi.
Haya baby. Usijali.
Baby, wahi bana, kuku anasumbua. Baby.
Naam baby.
Njaa inauma.
Oh, pole. Nilikwambia lakini wakati unaniagiza kumenya embe.
Ndo nataka kula.
Nipe robo saa tu baby. Yaani robo saa tu. Tena kwenye kuni. Kama ile kesi ya nyumbani kwenu hiyo unayoisemea. Chapu chapu yani.
Ndo niwaishie tu.
Haina shida baby. Yaani robo saa tu nitakuwa nimeshaivisha. Baby, unanisaidia basi.
Ha, nichoke.
Baby. Acha hizo basi. Si unajua kazi kusaidizana.
Pika haraka bwana, mimi nile.
Haya. Ngoja nifanye haraka. Baby. Surprise for you.
Surprise iko wapi?
Nina surprise yako.
Usinichoshe bwana, niache nikapumzike.
Wewe usijali, surprise ipo. Fumba macho.
Yaani embe.
Yeah baby, hiyo ni surprise. Sio ni bidhaa unayoipenda?
Ndio surprise ya kunifumbisha macho.
Baby, kwani ulijua kwamba ningekuletea?
Haya bwana. Naomba nikapumzike ndani.
Ah, subiri kwanza baby. Subiri na mazungumzo na wewe kidogo. Nimsikilize kwanza mwanangu anasemaje.
Amelala.
Hey. Kweli anapumua kwa nguvu bwana. Usikute kanaota ako.
Haya bwana. Haya bwana, mimi naenda kupumzika.
Haya basi baby. Ila umependeza.
Oh, umepoteza mimba. Haya bwana, sitaki makelele huko ndani.
Okay, usijali, mimi sipigi kelele. Baby. Baby. Umesinzia? Nyanyuka basi na mimi nikae. Nipumzike kidogo, sawa? Nyanyuka baby. Unajisikiaje lakini sasa hivi?
Nimechoka.
Pole sana baby. Pole, sawa? Baby, ulichoniagiza hichi hapa. Na pipi zako hizi hapa. Ila sasa baby, haya maudongo yenu haya. Uangalie mwenzangu usije ukajifungua tofali.
Tofali itakuwa imegoweka hii.
Hapana, maudongo unayokula ndo yamezidi.
Haya bwana.
Okay baby, tuachane na hayo. Baby, unajua huu mwezi ndo wa mwisho. Ina maana hapa ulipo wewe, siku yoyote, saa yoyote, mambo yanaweza kajibu.
Ninachokusihi mpenzi wangu, naomba ujikaze sana, hata kama utakuwa unapitia maumivu kiasi gani, ujue mimi mmeo niko nyuma na kuombea. Mungu akusaidie.
Sawa mume wangu, nimekuelewa.
Sasa naomba nikuache kwanza, ukuti unakula maudongo yenu haya. Mimi nikakuandalie chakula.
Nipike matembele.
Oh. Mtoto kasema leo ule matembele. Okay, haina shida. Mimi ngoja nikuandalie.
Sawa.
Maana wewe ukisema, mimi sipingi. Ngoja nikuandalie bibi wangu, sawa?
Kazi ni moja. Mnamjua vizuri yule mwanangu na mnamjua vizuri mume wake, si ndio? Ndio. Sasa nataka mkamuue yule mume wake paka na mtoto, sawa? Ila mwanangu mniletee hapa, tunaelewana vizuri?
Sawa bosi.
Angalizo, msije mkamjeruhi hata kidogo mwanangu, sawa?
Sawa bosi.
Kazi kafanyike mara moja.
Isha.
Toto. Pita. Vicky. Kuna nini?
Sister. Nimemsikia dadi kule nyumbani anaongea na majambazi wake. Wanakuja kumuua shemeji na mtoto.
Eh? Wamesema wanakuja saa ngapi?
Sijajua wanakuja muda gani, lakini mimi nimesikia tu wanaongea pale nje. Na mimi nikaona nije nikwambie, mwambie shemeji na mtoto wakimbie dada, wanakuja kuwaua.
Sawa.
Mimi naenda sister. Dada, mimi nilikuwa nakuja tu kukuambia hayo.
Sawa.
Mimi naenda.
Na mume wangu sijui hata anarudi saa ngapi.